Assalamu alaikum warahmatullahi kwa mara nyingine tena. Lakini niliomba nichangie kama participant, kama mtu ambaye ameshiriki kwenye, nitakapopata nafasi yangu ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, nimkaribishe tu mheshimiwa mgeni rasmi haya, ili na wale watu wa mada na wao wachukiwe kutoka katika hichi ninachokisema, ikawa yale yangu hayamo ndani ya utaratibu wa. Jambo la kwanza ambalo nilitaka nichangie ni sisi viongozi wa serikali pamoja na majukumu kwenye maadili ya nchi yetu. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein, ukisoma wizara ile inayohusiana na masuala ya michezo, vijana, kuna component maalum ndani ya serikali imewekwa inayohusiana na masuala ya utamaduni. Wana wajibu kwa mujibu wa sheria kusimamia mambo yote. Wa mikoa na wakuu wa wilaya wanakuwa hawana jambo mahsusi katika kushughulikia. Wao kwa mujibu wa sheria ni wao, kwa sababu nguvu yake ni mwakilishi wa rais kwenye mkoa ule, na mkuu wa wilaya anakuwa ni mawaziri, wao wanakuwa ni wasaidizi, sisi tunakuwa ni wawakilishi. Kwa maana hiyo ndio mama, yani wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama tuna mamlaka kwa vile tunavyoona sisi tu, kama mtu yule atakuwa tunahisi. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja. No, nachukulia wilaya yangu mimi ya mjini, kuna incidents ya kuwashughulikia vijana wote wenye umri wa chini ya miaka 18 wanao wote ni mashahidi. Mliona matukio haya yakisambaa kwenye vyombo vya habari. Si katika wilaya haikuwa ni program ambayo ilianzishwa na wilaya. Wanatupigia simu wilayani kutuambia kwamba mimi nina mtoto wangu kanishinda. Kwa wilaya ingilia majukumu ya mtu, ni wajibu wa kisheria wanaochukua hatua kama hizi. Kwa sababu BBC wakaja wakafanya mahojiano na mimi, kwa nini nimefanya jambo lile. Nataka nionyeshe kwa jinsi gani jamii husika nguvu viongozi katika kutekeleza majukumu yao, especially yanayohusiana na masuala ya mila, silka na utamaduni. Nukta ya pili, program ni kuwarejesha vyuoni na kuwarejesha skuli wale watoto wote. Na program hii tuli intervene sisi kama serikali. Yaani wewe ukiwa na mtoto wako haendi chuoni, unatuambia sisi wilaya kama yuko wapi. Umenifahamu vizuri? Sijawahi kuisikia pahala popote hili jambo. Sijawahi kuwasikia mashehe, sijawahi kusikia misikitini, kusikia kwenye makongamano, sijawahi kusikia pahala popote likisemwa hili jambo. La tatu, tulishwa visketi inayovalishwa visidiria, manake mpaka watoto wadogo akipita wanakamata kamata wanaotoka maskuli. Hiyo hoja ilikuja kwa maduka yote kuweka midoli nje na kuivalisha nguo zisizokuwa za staha. Sijiwa simu na vyombo vya habari zaidi ya 24 vya Tanzania kutaka kujua kwa gani kwa jamii ya Wazanzibari na society ya Wazanzibari. Cha ajabu, matukio yote haya ambayo nataka mashehe wangu munisikilize vizuri, Nimeyasikia haya yote ambayo tumeyafanya. Hivyo mimi najua, lakini kubwa zaidi tunalolihitaji kutoka kwenu ni kutiwa moyo na kuungwa mkono, tuunga mkono. Jengine, tumepita mafunzi ambao wanakwenda shuleni wakiwa na bangi. Tumekuja skuli kama ya Forodhani, skuli kama ya Haile Selassie, maskuli pote hilo jambo likizungumzwa. Jengine, madufu ya kihuni. Maana yako madufu sasa hivi ni dufu. Tukashirikiana na ofisi ya Mufti kuhakikisha kwamba na mimi wala si manne tumeyakamata na tumerusha kwenye vyombo vya habari. Sijui kama mnanielewa. Yani ni kikundi fulani tu cha wahuni ambacho kupata pesa maharusini. Sijui kama mnanifahamu vizuri. Lakini yako madufu ya wanajipaka na maji, wengine yani ni tafrani tupu. Tumekamata magari mengi sana ya Ken kwenda madisko usiku kabisa, na tulitangaza mkamate mwana. Si kwamba yanafanyika kwa sababu hatuna kazi nyingine za kufanya, lakini kazi hii ya kulinda maeleweka vizuri. Yani viongozi wa serikali tuna wajibu, huko nyuma walishayafanya, walikuwa wana chain of command. Akina dada wanaotembea na visinglendi, kisinglendi hicho kakivaa mbele ya baba, mbele ya mama yake. Utanipaje mimi jukumu kiongozi wa serikali toka na kisinglendi na wewe umekiona nyumbani kwako? Naeleweka vizuri? Hizi hebu DC, sio umkute mtu ana kisinglendi barabarani useme serikali, na hatutaifanya hiyo kazi. Sisi tutasimamia yale mambo ambayo kama wazee, kama wazazi, tekelezeni wajibu wenu. Na sisi la mwisho, especially hapa mjini kwa kutumia ya Mji Mkongwe, na tumeshafanya sana hivyo, na sheria hii imeweza mgeni, na fine halipi mgeni, analipa mtu anayemtembeza kuvaa na kuwastiri vizuri. Kwa hivyo kwa ufupi, sisi serikali tunatimiza wajibu wetu. Nitakupeni naeleweka? Anayekunywa pombe ni nani kuliko eneo jengine kwa sasa? Kwa nini? Humo ninamopita majiani usiku usiku kuna na madada po. Kwa nini endelee na biashara hiyo na kwa nini wazidi kila siku? Kwani wanaonunua ni nani? Basi kwa hayo.